Madam, karibu tena.
Asante.
Karibu sana. Sasa hapo mambo mazuri. Bila shaka msikilizaji wangu anakupata vyema kabisa.
Naam.
Madam, kuna hongera nini?
Kwanza hongera bwana. Naona umepewa certificate juzi. Hata kutupeleka tu kwenye wali hujatupeleka. Pokeaje zawadi kimya kimya?
Na zawadi imekuja kama surprise kwa sababu issue ambayo nilikuwa nimeifanya ni ya muda mrefu pia.
Oh. Ala.
Takriban 2019 ndio nakuja kupewa
Watu gani hao?
kutunukiwa.
Mbona wamekusubirisha sana?
Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, COSTECH.
We, kumbe umefika huko? Au waache tu wachelewe.
Siku nyingi sana kule. COSTECH wana mambo mengi. Wana mambo mengi.
Acha wachelewe.
Maana ukisikia COSTECH sasa, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Sawa sawa.
Wana mengi sana, wana mengi sana. Wana mengi sana COSTECH.
Sawa bwana, mi nimekupongeza.
Asante sana, asante sana madam. Umejua watu muhimu kama nyie. Kuna watu wengine hawajanipongeza. Nilikuwa na jamaa mmoja hajanipongeza.
Hajui mambo ya ushindi ukoje. Tuwapongeze na wengine au tuwache?
Na tuwapongeze tu kama inakuwa kwa ajili ya kupongeza. Umejua kupongeza wakati mwingine ni kuzuri na kupongezwa pia ni kuzuri.
Kwa tuwapongeze watu wengine gani? Maana kuna watu wengine wamepewa jana zawadi. Tuwapongeze nao au tuwache?
Wamepewa zawadi. Tuwapongeze tu. Tuwapongeze. Kwa sababu wakati mwingine usiangalie aina ya pongezi. Afu pongezi bwana zilizokuwa zipo kwa mlengo mmoja tu haipendezi.
Kwa nao hao tuwapongeze.
Au madam kwamba adui yako humpongezi pia.
Ami sina adui bahati mbaya.
Yani kisaikolojia sasa adui hutakiwi kumpongeza kwa sababu sio kila wanaokupongeza wana, si ulishatuambia kwamba sio kila makofi unaopigiwa wanakupongeza.
Wengine wanapiga makofi ukae chini.
Unaona eh?
Tumechoka kusikiliza.
Ndio.
Sasa mwenyewe unatakiwa uangalie watu body language ya wanataka nini. Nikae chini nimalize kuongea.
Na ni kweli kwamba huwezi kutoka ulipo kama kila unachofanya unasifiwa.
Ukiwa huna mtu wa kukosoa ni hatari. Ni hatari sana kama hakuna mtu wa kukukosoa.
Kwa hiyo unataka uniambie kuna wale viongozi ambao wao wanataka kusifiwa tu, ni jambo baya sana. Inawezekana kuna wanafiki ndani yake.
Sasa inawezekana mpaka hapo ujue uongozi watu unaongoza kikundi cha wanafiki. Hawana loyalty. Saa yoyote wakipata mtu ambaye atawaahidi zaidi ulichowaahidi watauza nafsi zao. Lazima uwe na watu wanaokukosoa yani.
Kwa hiyo kumbe ili nifanikiwe nahitaji maadui.
Wengi kuliko marafiki. Angalau rafiki mmoja na maadui wengi.
Ili ufanikiwe.
Yaani unatakiwa upate maadui wengi, rafiki mmoja. Kwa sababu lazima upate motivation ya kufanya kazi. Kama hakuna mtu anayekukosoa, unayetaka kuprove kwamba uko sawa, utafanya kwa sababu gani? We kama hakuna hata mtu mmoja anayekuambia haungefika hapa. Utaamka asubuhi kwa sababu gani kama kila kitu chako kiko sawa umerelax? Nika kuna watu wengi wanaokupinga, utaamka asubuhi ili uwathibitishie kwamba waweza kufika, sio? Mimi napenda wajua kukosolewa si rahisi, Mr. Khatib. Watakiwa uwe na nguvu nyingi sana ndo utakubali watu kusomea mashaka yako. Hata mimi nilikuwa sio mtu ambaye waweza kuniambia matatizo yangu nikakukubali. Kwa sababu kwanza ukinikosoa, badala nisikilize ujumbe nitasikiliza kwa nini unanikosoa kwa sauti kubwa. Sawa? Kwa hiyo kuna baadhi ya wenzangu walikuwa wakinikosoa, nilikuwa saa zingine najisikia vibaya, mbona huyu ananiponde, na maana sina jema hata moja nilomfanyia mpaka ananikosoa namna hii. Lakini nikaja kufundishwa, kama hapo ulipo una watu waweza kukufokea Leila, shukuru Mungu. Waweza kukuambia usifanye hivi, fanye hivi. Wajua mimi nilikosolewa mpaka nikalia siku moja. Lakini nilikuwa bado sijajitambua kwa nini yule mtu anikosoa. Sasa tumeongea na ndugu yangu, ndugu yangu akaniambia, si unajua Leila ni bora amekukosoa kwa sababu kwanza huyo nataka unipe namba yake. Kwa sababu hata mimi kuna saa naogopa kukukosoa, nasema labda utaona sikupendi. Lakini kama kuna mtu mmoja ambaye anaweza kukukosoa inabidi nimshukuru. Inabidi nimshukuru amemudu kukukosoa. Kwa sababu kuna watu wanaogopa kukosoa watu kwa sababu hawajui utareact vipi.
Na ili ukosolewe lazima utengeneze mazingira ya watu wajisikie huru kwako kukukosoa.
Kukukosoa.
Na kama katika kukosoa bado unawapangia watu wakukosoe kiaina gani, utakuwa unafanya makosa. Kama mwanamke mmoja tulikuwa tunaongea, ananiambia mume wake hupenda kumfokea mbele ya rafiki zake. Mimi pia nilikuwa sijui kwa nini anafanya hivyo. Basi nikampigia simu mwingine, ni mtaalamu mwingine wa psychology, nikamuuliza. Akaniambia mume wake inaonekana hajamwekea mazingira rahisi ya yeye kumkosoa. Kwa hiyo mwanaume anajiona kama vile hawezi kumkosoa mkewe. Sasa ili kuonyesha wenzie kwamba huyu mke ni wangu na namcontrol, anakosoa kwa sauti kubwa zaidi akiwa na wenzake. Lakini akiwa nyumbani anakosoa kawaida. Kwa huyo ujue kwamba huyu ni mwanaume ambaye anataka kutengeneza point yake mbele ya wenzie, wenzake wamuone kwamba yeye naye ni kidume, kwa sababu wewe humpi nafasi ya kukukosoa tofauti kwa sauti ya juu, wambana, wamcontrol. Kwa akipata nafasi ya kujisikia mwanaume mbele ya wenzake anaitumia zaidi. Sasa mtu kama huyu, kwa sababu yeye anataka kupanda na yeye anataka kuonyesha wanaume wake mbele ya wenzie, sikiliza akikukosoa. Itikia. Mwambie sawa, nimekusikia, nitarekebisha, haitarejea tena. Wajua itarejea. Halafu baada ya pale, baada ya siku mbili, hasira yake ishapoa, unamwambia mkiwa wawili, mume wangu juzi umenikosoa kwa sauti kubwa ukiwa na wenzio, na mimi nimeyachukua yote, lakini sababu ya mimi kufanya jambo hili ilikuwa kadha kadha kadha, na ningependa wakati mwingine ukinikosoa tukosoane mimi na wewe, na kuheshimu sana, na haya ndio ilikuwa mawazo yangu wakati nafanya jambo lile, lakini kama imeenda tofauti na malengo yako, nisamehe, lakini nitafurahi zaidi.
Matarajio.
Sio kama sitaki wala sipendi, nitafurahi zaidi wakati mwingine ukisema na mimi tukiwa mimi na wewe. Hata kama ni mnyama Mwenyezi Mungu amemuumba na conscious, atakaa peke yake, atatafakari, ataona ile haikuwa sawa. Kuliko pale anakukosoa na wewe abishana naye. Yeye anataka kuprove point na wewe unataka kuprove point. Unajikuta mnaongea maneno ya hasira, baadaye mmekasirikiana. Inakuwa tena sio mazuri. Na tulivyosema, nilivyomshauri hivyo tu akaniambia hebu ngoja nikajaribu leo. Akajaribu. Akasema sasa hivi ameshuka. Si yule wa zamani. Kwa hiyo saa zingine mtu anataka kukosoa lakini hujatengeneza mazingira yeye kukukosoa. Kwa hiyo akipata nafasi ya kukukosoa anakukosoa hali ya juu. Kwa sababu anajua wewe siku zote hauko tayari kukosolewa. Si yeye tu, watu wengi, hata mimi nakwambia, labda nitapona labda wiki jana au wiki mbili zilizopita, lakini huwa saa nyingine kuna nafasi nasikia vibaya mtu akinikosoa. Na si kwa sababu labda mimi ni mwema sana au mbaya sana, ni kwa sababu mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo ili watu uishi nao vizuri, lazima uwe na yani uwe na wanaita kipimo kama mwanadamu, kwamba uruhusu watu wakukosoe, uruhusu kufanya makosa, uruhusu watu kukuambia hapa hujaweza. Yani ruhusu kufanya makosa.
Tujenge nini katika fikra zetu? Kwa sababu tunaambiwa kumtambua mwingine ama kumjua mwingine ni rahisi zaidi, hususan katika makosa na mazuri yake, lakini kujijua wewe mwenyewe ni shida.
Kweli.
Hili lina tuliweke katika mizani ipi? Kwa sababu kama leo hii kumjua mwingine inakuwa rahisi, lakini kujijua mwenyewe inakuwa ni tatizo. Tufanye nini ili tuweze kujijua? Ama sasa ndo tutafute watu maalum kwa ajili ya kutuchunguza sisi?
Uwe na marafiki, usiwe na mashabiki. Uwe na marafiki. Mashabiki ni wale wanaokupa sifa tu. Maupiga mwingi, tajiri yetu, bosi, sijui nani, ukifa uozi. Uwe na marafiki ambao watakwambia wewe umekosea, na mimi sisemi na wewe mpaka ufanye sahihi sahihi. Basi. Na ukimfanyia mtu kitu akuwajibishe, yaani uwajibishwe. Uwe na watu ambao wanaweza kukuwajibisha. Lakini kama unaishi na watu ambao hawawezi kukuwajibisha, ujitizame kwamba huwapi watu nafasi ya kukuwajibisha. Ndio maana watu wanakuogopa. Mimi nashukuru Mungu na watu wawili wananiwajibisha kweli kweli. Natamani hata mmoja nimshukuru, lakini bahati mbaya labda naweza asisikie, lakini na watu wawili ambao wananiwajibisha kisawasawa kuliko hata watu wa nyumbani kwetu, yani watu wa familia, ni marafiki zangu. Wananiwajibisha sawa sawa, mmoja mpaka hunipa adhabu. Kwa kabla sijafanya mambo yangu lazima nikinai kwamba hili jambo nikifanya huyu jamaa atuchukulia Negative. Na mimi watu wengi sana wananiambia, huyu hakufai, huyu mweke mbali na wewe. Siwezi kumweka mbali kwa sababu sina mtu mwingine ananiwajibisha. Unajua unasikia raha ukiwajibishwa, eh? Watu wengi sana wananiambia, mweke mbali, ana influence mbaya ama nini ama nini. Lakini mimi mwenyewe kwa nafsi yangu nasema nikimweka mbali nani ataniwajibisha? Nani atanifanya nijisikie mimi ni mja? Kwa sababu kila mtu ninasema naye nimemzidi kitu. Kwa hiyo hawezi kuniwajibisha. Hawa watu wawili ambao wananiwajibisha, japo kuna sana hao wananiwajibisha mpaka wanavuka mipaka, lakini angalau wapo. Kwamba mimi nikitaka tu kuwa kwenye comfort zone, mimi kuna siku nitaingia kwenye shimo na nyie jamaa zangu mtapiga makofi nikiwa naingia kwenye shimo. Lakini hawa wawili hawa kwa sababu wanikosoa, wacha wakae na mimi.
Kwa hiyo kuna marafiki na mashabiki. Lazima uzifahamu sauti zao.
Wawema tu, wakukupigia makofi tu. Hao ni mashabiki. Waona kabisa tawe kwenye conscious yako jambo lolifanya unadhulumu nafsi yako, unadhulumu wanadamu, unadhulumu nafsi yako, sijui unamdhulumu Mola wako. Lakini watu wanakuambia umefanya sawa. Au saa zingine za kupewa sifa ambazo hujioni kama unazo. We ni bosi wetu, watu thamini, lakini ukiangalia toka umeanza kuishi nao lini umewathamini huoni. Lakini kwa sababu ni mashabiki zako wanasema hivyo ili ujisikie vizuri. Au siku ukiwapa mtihani wote wanafeli. Lakini hata siku moja hujawahi kuwajibishwa, wewe ni mja gani ambaye hujawahi kukosea? Unaweza ukawa umekaa na mtu kwenye urafiki au kwenye mahusiano, hata siku moja yeye hajawahi kukuambia ubaya wako. Wajua huyu ni shabiki. Ina maana mimi nitakaa nimekaa na wewe miaka 5 sijakosa?
Ngumu.
Chakula yenyewe huunguza. Sasa kama ina maana hujawahi kuniambia kosa langu hata siku moja, ina maana wewe unanipenda mimi kinafiki. Mimi nawaambia watu, maji yanayoua ni yale yaliyotuama. Maji yanayokwenda hivi, angalau yatakupeleka pwani. Kwa sababu yatakuchukua, yatakupeleka pwani. Lakini yaliyotuama ambayo yametulia, hapo hapo utakufa pale pale.
Uko hapo hapo, hapo hapo.
Kwa bora mtu awe na mambo mengi, awe anakuvuruga kichwa, akili, nini, lakini anakujenga kwa sababu atakupeleka pwani, utakutana na wengine pwani, kuliko mtu aliopoa siku ukija kushtuka amekumeza kweli kweli, hata nafasi ya kutoka pia huna. Na wewe uangalia watu wengi wa kimya na wanaojifanya kwamba hawana jambo lolote, wamekaa kimya tu hivi, hawakukosoi, hawafanyi nini, wanaweka moyoni visasi. Siku akipata nafasi ya kukuchoma, wanakuchoma kisawasawa na wanajua weak point yako ni gani, hii nikimchoma huyu ataamka. Lakini mtu ambaye kila siku anakukosoa, kila siku anakusema. Na mimi nawaambiaga wanaume, msiwe na wasiwasi wake zenu wakiongea. Msiwe na wasiwasi kabisa. Wasiwasi uje mke wako akikaa kimya.
Eh?
Mke umechelewa, nakwambia sawa, hamna shida, pumzika.
Tatizo hilo.
Umelala vizuri, umeamka asubuhi hujampigia, unampigia bwana, jana nililala nikapitiwa. Usiwe na wasiwasi, pole.
Shida hiyo.
Uko na wasichana, mmepiga story na wasichana, wasichana wengine mpaka wanakutumia message hazifai, mke wako anaona, unamwambia mke wangu umekasirika. Aka sijakasirika.
Kuna tabu hapo.
Mke amewazoea kuongea na wewe mpaka machozi yanatoka sasa hivi, hata akikukuta umenini juu ya meza atakwambia hapa umefanya wewe ndio, haya poa.
Hilo ni zaidi ya tatizo.
Sasa ukishaona mke wako ametoka katika kuwa chiriku mpaka kuwa bubu, hapo sasa wewe ndio unatakiwa useme sasa mimi hapa nisipojirekebisha nafasi yangu imeanguka. Kwa sababu nature ya wanawake wote ikiwemo hadi mimi ni kusema ovyo.
Na una uwezo wa kuirejesha.
Sasa zingine tunaweza sema ambao hata tuyamaanishi. So ukiona sisemi nawe ujue kuna mtu nasema naye. Na kama yule mtu akanitengenezea mazingira ya mimi kufeel safe kusema, ina maana nitasema kule zaidi, kwako sitosema. Na sisi ni watu wa hisia. Na kama kujisikia safe maana yake ni hisia. Kama ameweza kunitengenezea hisia nikajisikia safe, ina maana anaweza kunitengenezea hisia nikasikia raha. Hisia nikajisikia pale ndio nyumbani. Na nikishajisikia tu nyumbani, hata kama hana kazi, nakaa naye, mimi nitafanya kazi. Kwa sababu anajifanya najisikia nyumbani. Ushawahi kuona watu wanatoka kazini wanaendesha gari mbio mbio, unamuuliza unaenda wapi, anasema naenda nyumbani. Ushawahi watu hana shughuli, anataka ende nyumbani tu.
Nishawahi kukutana nao. Kuna mtu ananiambia nishachelewa.
Anataka ende nyumbani tu akaoge, ale, akae angalie TV. Kuwa pale ndani ajisikia raha. Ndo maisha ya wanawake. Kwa Kwa hiyo mke wako akisema mara 60 hata usimsikilize, kuliko mwambie usiwe unasema sema, unaongea sana. Siku akipata nafasi ya mahali ya mtu kuwa anaongea naye mambo ambayo yeye ndo alitakiwa kukuambia wewe, kwisha.
Eh?
Shaisha habari yako. Akianza majibu yake akianza kuwa sawa, hakuna neno. Ogopa. Mi huambia watu, hata wenzangu huambia, nyinyi shukurini wake zenu wanasema. Kuna watu hawasemi. Kuna watu hawasemi, wanakaa kimya, wanakutengenezea mazingira. Ukija kushtuka au hata ndo umeanza kuingia moyo sasa, shamsaliti sana mke wangu, acha nipumzike, acha nirudishe nguvu kwenye familia yangu. Mwanamke yeye hana wakati huo. Kashaanza mahusiano na mtu mwingine, kashapanga hadi talaka yake itakuwa vipi, mali zake ameshachuma peke yake, anakuacha huna kitu.
Na wakati mwingine binadamu tumeumbwa kwamba mtu unapokuwa nacho hukioni thamani yake mpaka kikikutoka.
Watu wote wanapenda kuchukulia poa vitu ambavyo wamepata bure. Vitu ambavyo umepata bure, hujatumia nguvu nyingi, penda kuchukulia poa. Mfano, kuna wanawake ambao wanakuwa na wanaume ambao hawana tabu. Mume hakupi tabu. Unaona tu huyo, Au wanaume, unakuwa na mwanamke ambaye hakuombi pesa. Sijui wanasema kuhudumia. Wasema tu huyu ataenda wapi huyu? Hawezi kuniacha mimi huyu. Kwa anza kumfanyia vituko. Ukiamini kwamba huyu mwingine ajitosheleza, anayo pesa yake, anayo gari yake. Labda petroli anawekewa na ofisi, yeye kwako anataka wakati wako na kumjali tu. Wakati humpi, kumjali humjali. Anapata mtu mwingine ambaye anamjali tu, hampi wakati lakini anamjali. Anakuacha. Au anapata mtu mwingine ambaye anampa wakati, kumjali hamjali, anakuacha japo na pesa unazompa. Ndio maana watu wengine wanasema mimi mke wangu namnunulia kila kitu lakini haridhiki. Una uhakika mahitaji ya mke wako ni kila kitu? Na hicho kila kitu chako unachokisema, una uhakika katika hicho kila kitu umempa ambavyo yeye anakiunavyo? Mfano mtu anaenda kazini ya Jumatatu mpaka Ijumaa, mwanamke anahitaji nini? Petroli. Umpe usimpe ataenda. Lakini anahitaji mtu akirudi pale nyumbani kuna mtu na wahi nikapike mume wangu. Kuna mtu anakula chakula chake. Na wahi nikapike, nioge, mume wangu anakuja. Akija, ukija hata hugundui kama leo wigi alovaa ni tofauti. Gauni alovaa maua ni tofauti. Haya hatujakwambia ugundue, lakini hugundui hata kama anukia. Ah, bwana leo unanukia vizuri. Wengine hawasemi, wengine kwani hujui kama wewe unanukia? Ndugu yangu, kwani hapa ni jeshini?
Ndio kuna mtu mmoja madam, alikuwa amenishtakia. Ananiambia rafiki yako ananipa kila kitu lakini hanipi muda wake na hanionyeshi mapenzi. Akasema mimi hivyo sivihitaji, hivyo ni vya ziada kwangu. Nahitaji kuona ananijali, muda wake niweze kuupata. Lakini hilo unalolisema kwamba amependeza, anasema mpaka akasifiwe vijiweni.
Haya.
Lakini yeye hawezi kusifia.
Mimi nakwambia. Yaani kuna watu mimi nawajua kazi zao ni kustadi wanawake. Na ndio wao wanaowachukua sana wake za watu. Wanawastadi mwanamke huyu ana kiu gani? Ni mwingieje? Hadi wanawatapeli wanawake. Ni watu ambao sio wa afya, wanasema sio healthy. Unamstadi mwanamke mpaka unajua shida yake hasa ni nini, huyu mwanamke nikimpa nini huyu mwanamke atatulia. Anaweza hata asimguse, lakini ile tu kumpeleka mpaka mwanamke anatoa alichonacho anampa. Mimi nawaambia wanaume tu hawajui, lakini mke wako anaweza akadecide wewe ufe maskini au tajiri kwa dua zake tu. Kama mtu anaweza akaamka usiku kukuombea dua Mungu akubadilishe umpende, atashindwa kuamka usiku kukuombea uwe tajiri kama unamtreat vizuri?
Mke mwenye furaha, maana yake ni nyumba yenye furaha, watoto wenye furaha na wewe mwenye furaha.
Mm.
Hujui kumsifia mke maana hujui tofauti ya rangi na maua. Sifia basi hata chakula. Ukirudi hata mwadisia hata hadithi fulani iliyotokea.
Mm.
Bwana walileta wali pale ofisini, lakini nilivyokula ule wali nikasema hawezi kupika Mama Nurati wali kama huu. Ah, wamekosea sana.
Mm.
Mke wangu wewe unapika wali bwana. Sijaona mtu anayepika wali kama wewe.
Wanasema ngoja nikupe maua yako.
Sasa eza kuta hata ule wali umeula na ukauona ule ni bora kuliko mke wako, lakini kuja kumwambia ataboresha na atapika wali kila siku kwa sababu ajua akipika utamwambia ni mzuri.
Mm.
Au umekuja ameoga, amevaa dera lake, amejipaka lipustiki, ukamwambia, ai, sasa lipustiki inakupendeza hii.
Mm.
Lakini hii bwana, kwa salama yako niione mimi tu hii. Kwa sababu nikikukuta nayo barazani pale, mimi na wewe tutagombana bwana. Na wanapenda kuonewa wivu wa kipuzipuzi kama huu. Sasa hii nayo pia tuwapelekeni tuisheni New Hope, tuwaambie jamani, hii tuisheni ya wanaume, sifieni wake zenu.
Kuna
Lakini kuna wanaume nao wakisifiwa wanakataa. Mimi naye rafiki yangu ananishtakia kila siku. Ananiambia mimi mume wangu nikimpa shukrani anacheka.
Mm. Kwa nini?
Nikimwambia shukrani bwana kwa kufanya kaza wa kaza nyumbani, we really appreciate ile nguvu unaweka kwenye familia.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika riski zako, kadha wa kadha, kadha wa kadha.
Amin. Amin. Yeye anacheka.
Mume ucheka.
Au ni ile tu kwamba mwanaume anaona ule ni wajibu wake, na hata siku moja hata kama usipompongeza anaona tu kwamba yeye ni wajibu wake kufanya vile, kwa hiyo anaona kawaida tu.
Haya, na ufanye na mke asikushukuru wajisikiaje?
Pia hujisikii vizuri
Lakini kwa nini mke akikushukuru kwa nini wacheka? Au wasunya? We naye. Ndugu yangu usiseme tu asante mke wangu. Kwani utapungukiwa nini?
Huwezi kupungukiwa.
Au unamwambia mama, haya ni majukumu yangu lakini tajitahidi zaidi Basi kwani lazima ubishane?
Mm.
Au mume unamuuliza swali, sasa hapa umefanya hivi na hivi, unaonaje tukakupikiaje chakula chako? Kwani wewe unaonaje? Unaulizwa swali unajibu swali.
Mm.
Yaani vitu vingine ni vitu tu vya kuondoa ule ubabe, kwa sababu sisi watoto tunajua wanaume akiwa faragha unaweza hata ukampa ile chuchu ya mtoto ya maziwa akanyonya, lakini akiwa na wenzake huwezi kumsogezea ile chuchu.
Mm.
Sasa ukija kwa mke wako si relax basi.
Ni kweli.
Mbona sisi tuna relax tukija kwetu?
Mm.
Tukiwa huku shuleni tuwachapa watoto viboko, lakini tukirudi nyumbani tunataka tuitwe sisi ndo watoto.
Mm. Mm.
Kwa nini tusimaintain ualimu hadi nyumbani?
Nasikia kuna mwalimu mmoja yupo pande za Amboni. Yaani ukiwa nyumbani hataki hata mwanafunzi wake amwite mwalimu, nite mama. Nipo nyumbani. Kwa hiyo wale wanafunzi wa mtaani pale akiwa kule madam, lakini akiwa nyumbani mama. Kwa hiyo hii huoni kama inakushusha hii?
Sasa inashusha vipi? Mimi natakiwa nikiwa nyumbani niwe mke. Siwezi kuwa mwalimu nikiwa nyumbani. Hata mimi sitopenda niitwe madamu nyumbani. Kwa nini niitwe madamu nyumbani?
Okay. Uitwe mke.
Mimi ni mtoto nyumbani.
Upewe cheo chako.
Inabidi nikae nimetulia. Nipokee. Watu wapange, mimi nipokee. So mimi ndo nianze tena kupanga, nihangaike, nipitie huku, nipitie huku.
Juzi nilikuwa nimepokea ujumbe hapa madam, katika hayo unayosema. Mwanamke amejipura. Hivi amejipura, amejipara.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Kujipura, kujipara.
Unaona. Mume amefika tu nyumbani anamwambia umependeza hivi, unatoka wapi?
Yo.
Unaona, unatoka wapi? Yaani hafikirii kwamba amependeza labda kwa ajili yake. Kitu cha kwanza kabisa kilichomjia akilini anamuuliza kwamba umependeza, unatoka wapi?
Nimejua huu ni wakati wako unatoka kazini, ikabidi nimejiandaa.
Anasema hata pozi likamuishia.
Kiasi ni kuishia. Ni kama mwanaume ametoka nyumbani, amekuja amekuletea zawadi, unamuuliza hii zawadi hii umeijuaje? Ni mambo yako hayo. Kumbe maskini watu ka Google siku nzima ka Google.
Au amekupeleka sehemu unamwambia hapo huwa unakujaga na watu wako hapa, ndio maana na mimi umenileta. Ndio maana wengi hawapeleki wake zao nje.
Hawapelekwi. Okay.
Hawapeleki mandari, watu wengi sana hawapeleki mandari wake zao. Kwa sababu ya kero kama hiyo. Hapo umekuja na nani? Lakini wewe mwanamke ukatafuta mandari ukampeleka mwanaume, swali hili waloulizwa katika wanawake 1000 labda mmoja. Hapo umepajuaje mke wangu? Hamna mwanaume mwenye wakati huo wa kukuuliza wewe hapo umepajuaje. Lakini wanawake sisi tupo tele. Ukipelekwa sehemu utamuuliza hiyo hoteli hii nzuri sana. Asante mke wangu nimejitahidi. Lakini hebu nieleze umeijuaje?
Hii lakini
Sasa mtu anasema sasa huyu nikimpeleka mandari Zanzibar labda jamaa zangu amenitumia picha au labda nimeangalia katika TikTok nimeona kuna mandari sehemu Zanzibar. Ataniambia nimekuja hapa na labda kuna siku mlikuwa mmegombana ukapotea nyumbani wiki moja. Ataunganisha matukio, ndo ile ile wiki uliopotea ndo ulikuja hapa. Hata kama amekwenda naye huyu aliyokwenda naye, lakini kaona sasa hivi wewe una hadhi na wewe uende. Enjoy wakati wako, kesho ukimaliza utaanza kufikiria mapana na marefu ukiwa peke yako. Mimi nawashauri watu yani, tuache kufikiria kuliko. Sisi wanawake hatuwezi kucontrol, lazima tuna overthink sana. Inaweza likatokea jambo dogo lakini ukalipambanua mpaka likapata mabawa na likapaa. Yote hii ni hormone na akili ambao vyote tunaweza kuvicontrol. Tu control tu, tuwe na amani. Kwa sababu bila amani, kuna mwenzangu mmoja huniambia, yani wewe Leila, mujue wanawake mna matatizo. Yaani moyo wako ukianza kutengeneza bubble, ukianza kuvimba vimba ile pu, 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 pu. Mnafanya mambo, moyo ukishatulia, mnakuja kujuta, mnaanza kuomba radhi. Mambo unaomba radhi asubuhi, usiku unayarudia. Ndio mambo yenu wanawake.
Kuna rafiki yangu anasema siku moja aliona kumuuliza mke wake moja kwa moja kwamba anavaa kiatu namba ngapi. Akaona haina shida. Akashika ule mguu wa mke wake hivi, anauangalia, akawa anamwambia, huu mguu wako mzuri. Hivi kiatu unachovaa namba ngapi? Unanifananisha mguu wangu na huyo huko.
Haya.
Unaona eh? Kwa hiyo wakati mwingine umejua na mwanaume sawa, inawezekana akawa anajua mguu wa mkewe, lakini anataka, umejua, si tunaamini kwamba mguu kuna wakati mwingine unakuwa, unajaa, unafanya nini.
Unajaa.
Kwa hiyo kukuuliza pia isiwe sababu ya majibu ya karaha. Kwa sababu sasa ashumu kwamba nipo dukani wakati huo, labda nakupigia simu, hivi unavaa namba ngapi? Au tu nilienda nikaona viatu vizuri, nikasema ngoja niende ili nisiulize, ili nifanye surprise, labda ya kumletea kitu fulani. We unakutana maneno kama haya. Anasema ilimvunja moyo, akaona hivi kuna sababu pia. Wewe mwaka wangapi unaishi na mimi hujui mguu wangu?
Kaka.
Yeah.
Wanaume husahau birthday zao.
Hapo.
Sasa ndo akumbuke kuhusu mguu wako. Chake kinachomhusu. Anaweza akawa amesahau. Ndo akumbuke mguu. Mi mwanzo mtu simlaumu. Mi mtu humlaumu labda akisahau kuleta chakula. Zaidi labda pesa ya matumizi. Kwa nini umeondoke? Na maana ulikuwa unawaza ukija utakula wapi?
Hapo sasa. Lakini pia kwa upande wa hawa wanaume, madamu ambao unaongelea leo hii kwamba tunaona kwa kiasi kikubwa wanaume wanasema wako bize. Hatukatai, inawezekana wako bize kweli kwa ajili ya kuhangaikia familia, inawezekana. Lakini kile kinachohangaikiwa pia nyumbani hakionekani. Lakini vile vile wanaume wanalalamikiwa sana. Leo nilikuwa naongea na kwenye mada hapa asubuhi, wanaume wengi wanalalamikiwa kuto kutimiza wajibu wao, ikiwemo masuala ya malezi katika familia, kwamba hivi sasa wanawake wanaenda kliniki wenyewe, hawapati mapenzi kutoka kwa waume zao. Wanawake ndio ambao wanahudhuria vikao vya shule na wakifika wanawake ni waoga kusimama kujenga hoja kwa ajili ya kutetea kile ambacho kimewasilishwa labda shuleni pale. Kwa hiyo kila kinachopita wanasema ndio, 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 ndio. Unaletewa baba, unaanza kugomba. Hii mnapitishaje vitu kama hivi? Unafanya nini? Lakini shuleni hawaendi. Sasa wanaume hawa hivi sasa wanawake wafanye nini ili kuwaweka katika mstari na wao wajue wajibu wao?
Mimi nadhani watu kuna mahali tunakosea, mfano mwanzo. Kabisa. Kwa sababu mtu mwanzo ndo hudetermine mwisho utakuwa vipi. Wanasema the end justify the means.
Kama wewe unataka uzazi wenu uwe ni partnership, inabidi umeanza toka mwanzo. Mfano, mtu amekuoa, kuna sherehe zaidi, sijui mwaka mpya, tengenezeni mpango wa 50-50. Kwao mnaenda shughuli fulani na kwenu mnaenda shughuli fulani. Kuna malezi ya watoto yanaanza. Wewe utalipa ada zao, mimi nitalipa labda kodi ya nyumba. Kwenda vikao. Vikao ni 4 kwa mwaka. Mzee utaenda 2, mimi nitaenda Kliniki.
viwili.
Utakwenda kliniki na mimi 2, kliniki ziko 6, utakwenda na mimi 2 na siku ya kujifungua nitatamani uwepo. Wamwambia mtu unachotaka, lakini unaanza naye mwanzo. Umezaa uzazi 3 peke yako, uzazi wa 4 ukienda kumwambia atakwambia wewe ushaanza kuangalia tamthilia. Wanaume wana majibu ya unaweza mpaka ukajiuliza huyu amenijibu mimi au anaongea na mtu wa mtaani. Wewe unaongea unaangalia sana tamthilia, wenzako wanakuharibu kwa kwenye vikundi vya kina mama, sijui. Hata wewe huwezi kuanzishiwa utaratibu ghafla. Lakini hivi ndio maana watu wanasema siri ya mwana ijuae mama. Hivi kweli kama mtoto ni wa kwako, anaenda mtu kliniki mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa 5, wa 7, anakwambia sasa tunaenda kuangalia mapigo ama kitu gani, upate hata hamu ya kusema acha nikasikilize haya mapigo. Upate hata moyo wa kusema ngoja nikaangalia haya mapigo yako vipi. Sasa utafanya nini? Ni wewe mwenyewe utakiwa uwe na nafsi ya kusema kwamba wacha mimi nifuatilie uzazi wa mwanangu. Kuna watu pia nao tuwaingize katika kikundi ambao wanaogopa watoto wachanga.
Ndio.
Yaani ukimpa mtoto mdogo akubebee anakimbia, anaogopa. Lakini hii haijustify kwamba mke wako akijifungua wewe uwe busy na kazi. Unaweza ukawa uko pale pale hospitali, japo uendi humo wodini, lakini uko pale pale maeneo yale yale. Kachukua jamaa zako, mnapiga piga story, mwaongea. Mpaka mkakaa sawa. Mpaka ukaitwa bwana kashajifungua. Lakini mke akifika wodini wa kwanza na kuona wewe, ni fikra fulani nzuri, japokuwa unaogopa watoto, lakini ni fikra nzuri. Sasa watu wengine wao wenyewe wanajijua wenyewe sababu zao, wanakuwa kama vile si watu ama nini ama nini. Lakini ni jambo fulani ambalo watu wanatakiwa wajue umuhimu wa mambo, umuhimu wa watoto, umuhimu wa familia. Huwezi kusema kwamba eti wewe vikao vya watoto vyote wewe uhudhurie hata kimoja mwaka mzima, miaka 5, watu hawakujui shuleni, wanamtafuta baba mpaka wanachoka. Sasa huyo mwanamke naye ndo atakuwa ni yule mwanamke wa kujichunga mwenyewe. Wewe unaona jukumu lako ni ada tu, lakini jukumu la mtoto haliishi kwenye ada. Huyu mtoto wewe umemtengenezea identity gani? Mbaya zaidi mtoto akawa ni wa kiume, lakini shughuli zake zote anazisimamia mwanamke. Kesho utamwambia yeye awe baba kwenye familia yake, hata mwaka mke wake ndo awe baba. Yeye atakuwa afanyi kazi, anategemea mke wake afanye kazi ndo amlishe. Uongo?
Athari.
Kwa hiyo ni athari kwako pia kama baba. Unamkuta mtu ameoa mke wake, lakini mke wake ndo kila kitu. Yeye hana cha kusema. Kesho na kesho kutwa utaanza kumlaumu binti wa watu, huyu katusombea mwenetu. Mwenetu hana cha kusema. Wewe ulimtengenezea mwanao awe na cha kusema? Kila kitu alikuwa anasimamia mama yake. Leo akimwona mke wake ndo bosi wake, wewe hutakiwi kumlaumu. Yani malezi, yani sijui, lakini wanaume wengi ambao wamelelewa na upande wa mama tu, hata akioa anakuwa vitu vyake ni mke wake, kwa sababu hajatengenezewa mazingira ya kuamini mtu mwingine isipokuwa mwanamke. Sasa utamweleza nini? Utamwambia nini akuamini? Na hata kesho kutwa akiwa anaona bora amsaidie mamake zaidi kuliko wewe, wewe utambadilisha nini? Lakini wewe kama ulikuwepo, ataenda mbele, atarudi nyuma. Hata kama mamake amemlisha sumu, lakini atasema mimi wakati wangu wote wa shule memories nilizonazo zote ni za mzee. Sijamwona mama mimi. Kama sisi, mimi na dadangu wote memories zetu zote za skuli zote ni baba. Zote ni baba. Hata ukituuliza 75% zote ni mzee. Na hatuwezi kukataa kwamba mzee hata kama alikuwa labda hatoi fedha, lakini tulikuwa tukimuona. Mimi nilikuwa nasoma shule ile ilikuwa Kunduchi. Nyumbani ni Magomeni. Lakini mzee alikuwa anachota maji nyumbani, maji ya bomba niletee, anayachemsha, anayachuja, ananiletea Kunduchi. Na alikuwa anauzwa Kunduchi. Na alikuwa akinipa pocket money nzuri tu. Lakini Ile process ya kunichemshia maji, anayachuja, anayaweka kwenye vikontena, ananiletea, anatengeneza, anti zangu anatengeneza pilipili, wanampa makontena, ananiletea shuleni.
Maji.
Watu walikuwa wanashangaa. Leo mi mzee hata akiwa juu ya mti, hata kama mtu akasema mzee wako ni mbaya, mimi kuna sehemu ya nafsi yangu inanisuta kwamba okay, mzee ni mbaya leo, lakini alikufaa. We mzee aache shughuli zake, abebe madumu kwenye gari akuletee mpaka Kunduchi, na yanauzwa. Na una uwezekano tu ya kuyanunua, kesho ukampigia simu, mzee nimenunua maji ya kunywa, lakini ile tu safari kutoka Magomeni mpaka Kunduchi anakuletea maji ya kunywa, lazima uappreciate. Na mimi siwezi kusahau, hata baada ya miaka 1000 siwezi kusahau. Juzi tulikuwa tunaongea na mdogo wangu, ananikumbusha mzee alivyoenda kwenye kikao chake cha wazazi, ameitwa kwa ajili ya nidhamu, alifanya makosa akatoroka, akaitwa. Mzee kabla hajaenda kuongea na walimu alikaa chini na mdogo wangu akamwambia, mzee, hebu niambie wewe umefanya kosa gani? Akamwambia, bwana, hapa sisi tulitoroka tukaenda kuangalia mpira huku Mombo mjini, alikuwa anasoma Mombo Seki. Halafu asema nilipotoka huko tuvorudi pamefungwa, kwa hiyo sisi tukaruka Akasema kwa hiyo unataka mimi niseme nini?
ukuta.
Asema mzee, pale mazingira yalivyokaa, wewe sema tu hii ni tabia yangu hata nyumbani, alafu ukimaliza nichape, ila usinichape kwa nguvu sana. Wakakubaliana na mzee. Na mzee wetu sisi yuko strict sana, ni mtu ambaye ana misimamo. Kwa hiyo wakakubaliana pale, maana alijua mzee hawezi kuacha kunichapa mbele ya walimu ili kuonyesha walimu wajisikie raha. Lakini wanajadiliana adhabu na mtoto kabla. Kwa hiyo mzee alipofika pale akasema huyu bwana huyu tabia, akamkandia sana. Alipomkandia, alipomaliza akasema lakini mimi sitaki kuondoka hapa, nataka nimpige huyu. Akampiga. Walimu walijisikia raha.
Wakasema mzazi ni huyu, mfano wa mzazi.
Walipotoka nje sasa, dogo akamwambia mzee kwamba sasa mzee, sikiliza, wewe umenichapa, lakini pale hali halisi ilikuwa hivi na hivi, walimu walikuwa na makosa. Mzee akamwambia wewe kubali, wewe unaondoka kesho kutwa. Wewe huna neno, wewe fanya mtihani wako kwa amani. Mimi nimekutengenezea mazingira ili uwe na amani na walimu. Sasa let's say mzee angetoka huko anakotoka na hasira na kero, akafika pale akampiga mtoto, hajashauriana naye, au labda akawa upande wa mtoto, hajashauriana na walimu. Ina maana angekuwa ametengeneza damage huku na huku. Lakini mzee alipofika kwa kutumia busara akatengeneza kwa mtoto, akatengeneza kwa walimu, ametoka pale ana amani. Na mtoto leo amenipiga story hiyo leo baada ya miaka 8, ananiambia sasa mzee, unajua kuna siku alinifurahisha sana mimi nilipokuwa Mombo. Mzee bwana ni mtu wa diplomasia, yani tunaelewana, yani ndo jambo linatokea. Ndo sasa na sisi hapa tukakumbuka, mimi na ndugu yangu tunakumbuka, mbona sisi hatujui kuchapwa na mzee? Kumbe mzee sisi hajui kutupiga. Hatuna kumbukumbu ya mzee kutupiga.
Kutupiga.
Kwani uzazi, mimi nawaambia watu tu wanatumia nguvu nyingi. Uzazi yani ni kutengeneza mazingira. Unataka kumwadhibu lakini mwambie, mimi bwana wewe nikifika pale mimi nitakuchapa kisawa sawa, umeniudhi kisawa sawa. Lakini nataka ujue kwamba sikuchapi kwa sababu labda sikuhitaji au labda sikuheshimu. Mimi nakuheshimu, lakini pale lazima tutengeneze mazingira walimu waelewe kwamba wewe umekosa na mimi sikuungi mkono. Kesho na kesho kutwa hata kama ana jambo lake kubwa huko atakuja kushirikisha, wajua baba, mimi nimefanya hivi na hivi, huwa tunavuta bangi na wenzangu, lakini mimi sipendi tabu hii, nataka niache. Kwa sababu wewe toka mwanzo umeshamtengeneza, amekuwa kama besti yako, mwajadili. Hata adhabu zake mnazijadili. So unaamka tu asubuhi unaishu adhabu. Oh, kwanzia leo hamna kula humu ndani. Kwa sababu gani? Nyewe wajeuri sana. Anamuona mwenzake nyumba ya pili ni mjeuri lakini anakula.
Anakula.
Sasa wewe hujamwambia kwa nini unamnyima chakula? Mweleze, jadilianeni.
Mzee Abubakar, saluti kwake. Ni wazazi wachache sana ambao wana uwezo wa kujadili hii. Hii akili ulionipa hii, hii akili ulionipa hii. Hii tayari nishaijua hii. Na naamini kwamba hata msikilizaji, unajua tunafanya makosa makubwa sana unapoitwa mbele ya walimu na kuanza moja kwa moja huku msikiliza mwanao.
Kabisa.
Na wakati mwingine inawezekana ana kitu ambacho amefanyiwa kibaya. Wakati mwingine unamjua mtoto wako kwamba si mtu wa kufanya hiki.
Ameonewa.
Na wakati mwingine unaanza kumhukumu, tayari marafiki washa mharibu, kumbe haikuwa hivyo. Kwa hiyo unapokaa naye unajua kwamba kuna kipi ambacho kimefanyika.
Mimi wakati naanza shule Kunduchi, nilikamatwa na nyara. Nimeenda shuleni wakati wananikagua wamenikamata na nyara. Ni mbaya. Lakini nyara zile nilipewa hospitali. Kunywa hizi dawa.
Kwa sababu nilikuwa naumwa sana. Mzee alikuwa hajui zile nyara kwamba mimi nimepewa hospitali. Tulikuwa tunajua ni mimi na mama. Unajua nilikamatwa na zile nyara, unajua mzee wangu alifanya nini? Alizichukua kisha akaondoka. Hakunipiga, hakuniuliza mpaka leo, hakuwahi kuniuliza. Kwa nini ulikuwa nazo hizi wewe? Na zilichukuliwa nikiwa bado mimi naumwa. Nilivyokutana naye nikamuuliza. Akaniambia, mamako ashanipa maelekezo, wewe endelea kusoma. Na sikuzinywa tena zile dawa na sikuumwa tena ile shida mpaka leo. Na yule matron alionikamata na zile nyara alijua mzazi wangu labda angeninyonga, angenipunguzia pocket money au baadhi, wajua tukipelekwa boarding wasichana tutaka maziwa, tutaka sijui nini. Labda alijua mimi nitapunguziwa pale baadhi ya vitu, alinipa sawa sawa na fedha sawa sawa kadri alivyoniahidi, na ada yangu ikalipwa vizuri, na sina siku nilompigia simu kama mimi sina fedha, akaniambia wewe si unakamatwa sana na nyara. Lakini ile ukimya wake mimi ulinifunza kwamba mzee hajasema hili jambo, atalisema lini hili jambo? Hadi mimi nikawa na wasiwasi kila sana aliulizia, nasema nishasema na mamako, wewe endelea usome. Nilivyokuja sasa kuongea na mama baada ya kufunga shule, kwa sababu mama ulikuwa ukimpigia simu yake ashiki. Yeye mwenyewe alikuwa na malengo yake, kwa nini alikuwa hatupokelei, mimi mwenyewe sijui. Wala sijui kumhoji kwa nini ulikuwa hutupokelei, labda alikuwa anatupeleka zaidi kwa baba, sisi tulikuwa hatuelewi, sijui. Lakini nilivyorudi nikamuuliza mama, mama aliniambia mzee alikuja tukaongea na tumekubaliana, kwa hiyo wewe soma. Lakini mimi nilijua labda litakuwa jambo kubwa, lakini katika ile shule nilisoma mpaka nikawa dada mkuu katika ile shule.
Kubwa.
Na japo katika siku ya kwanza kuingia shule nilikamatwa na nyara, lakini nilisoma kwa adabu mpaka nikawa dada mkuu. Mpaka wakiwa wakitaka kuchagua viongozi wananiuliza mimi walimu, tumchague nani? Tumpendekeze nani? Mimi nikawa wadogo zangu ninaoona wana tabia njema na wapendekeza haya, wewe kuwa katika uongozi fulani, wewe chukua. Nilipendekeza hadi mtoto alikuwa form 1 anapigwa sana na wenzake, nikapendekeza, hey, jamani yeye huyu ngojeni awe timekeeper. Kwa nini? Akiwa timekeeper hawa ataacha kumpiga. Ndo sasa hapo sasa. Na niliingia na nyara. Haya niambie, ningepigwa hadharani, nikanyanyasika, nika nini, ingekuwa ile aibu inanisuta kwao, ningebakia kuwa mbaya. Lakini ile ya kunyamaziwa tu, sijafanywa kitu chochote ila sijui kama nitapewa adhabu gani, ilinifanya mimi mpaka nikawa naishi kwa adabu, nisiingie kwenye kosa. Mzee akaitwa mara ya pili, nikawa na kosa la pili. Kwani saa nyingine sijui, lakini wazazi yani natamani wangekuwa wanafikiria sana kabla ya kuadhibu watoto sana.
So kuna baadhi ya makabila hapa nchini kwetu yamekuwa na desturi ya wanawake kuwapiga waume zao. Ni jambo la kawaida. Usicheke, sikitika madam. Kitendo unaogopa?
Nacheka lakini naogopa.
Usiogope, ndio hivyo mnavyotufanyia sasa. Mmefika huko kwamba baadhi ya wanaume wanapigwa na wake zao, na nyanda za juu kusini huku mwa Tanzania yanafanyika sana hayo.
Allah.
Kabila nitakutajia baadaye, kwamba mke anakuwa mnyenyekevu sana mbele ya watu kwa mumewe, lakini ndani mwanaume huyu anachezea kipigo. Lakini hata hivyo, katika dodosa dodosa yangu ni jana tu, majira ya saa 10 hivi kuelekea saa 11, kuna marafiki zangu hapa hapa mjini wananiambia ni mambo ya kawaida sana na yanatokea hapa hapa jijini Tanga.
Watu wanapigwa.
Wanapigwa na wake zao, na wakati mwingine mpaka wanaomba msamaha.
Wanakuwa wanakosa nini?
Wakati mwingine ni ugomvi tu wa kawaida, lakini nguvu hawana kwa wake zao. Unaona eh? Kitu ambacho kidogo kinastaajabisha ukifikiria sana, na ndio maana dawati la jinsia wanatuambia sana, wanaume mnaopigwa fikeni mkashtaki kwenye dawati la jinsia, lakini wanaume hawajitokezi.
Wasiende bwana.
Ne? Madam, kwa nini wasiende?
Saa nyingine unapigwa kwa mapenzi.
Eh? Awe kipigo mpaka unavimba.
Kweli? Wajua.
Kuna na mbaya zaidi ama nzuri zaidi. Jana hao ambao walikuwa wananiambia kwamba hivi, yani kuna ndugu yao wao wanamfahamu. Alipigwa na mke, kapigwa na mke. Mwisho wa siku akaenda kwa babake.
Baba wa mke au baba yake mzazi?
Babake yeye mzazi. Akamwambia mzee, mimi leo nimekuja hapa. Umefuata nini? Anasema nimekuja nataka nikwambie kitu kinachoniumiza moyo. Nimejaribu kufanya maamuzi lakini nimeshindwa. Kwanza mke wangu nampenda. Yaani kabla hajamwambia tatizo nini, mke wangu nampenda mno. Lakini mimi sina nguvu kwa mke. Kila ninavyofanya bana ananipiga. Ananipiga na napigwa haswa. Baba alisikitika kwa alichomwambia mwanae sijajua, kwa sababu mimi nilicheka na nikasema haiwezekani. Hapa katika hali kama hii, unadhani kuna athari gani hususan kwa watoto? Kuona kwamba baba ambaye wanamwamini, baba ambaye hatakiwi kulialia, baba ambaye ndio mhimili, baba ambaye ndio kiongozi, baba ambaye ndio shujaa wa familia, leo hii analia kwa mama kwa kupatiwa kipigo tu. Kuna athari gani inayojengeka kwa watoto, hususan hawa watoto ambao baadaye wanaenda kuwa wake za watu, wanaenda kuwa waume za watu katika jamii? Kwa sababu sidhani kama wataendelea kukaa pale, lakini kila mmoja atakuwa na mustakabali wa maisha yake hapo baadaye.
Kunawezekana wanawake wakawa kama mama yao na wanaume wakawa kama baba yao.
Kwa hiyo
Au ikawa vice versa, wanawake wakawa wapuzi, wanaume wakawa wao ndo wa kukung'uta watu, kwa sababu wanaume wote wanaopiga wake au wanaowanyanyasa wake wote wana matatizo na mama zao. Aidha anamchukia mama yake au ana kitu hajasovu na mama yake, au mama yake alikuwa hamthamini, mama yake amemtelekeza. Wanaume wote ambao wanawanyanyasa wanawake wote wana shida na mama zao. Yaani ukija kuchunguza kisaikolojia ni watu ambao wameathiriwa na mama zao. Unaona mtu anataka kutengeneza statement na mwanamke kwamba nikupige, nikudhalilishe, nikutelekeze. Wote wana historia hizo na mama zao. Wana unresolved problems na mama zao wote. Au mwanaume promiscuous, mwanaume muhuni muhuni, ana wanawake 7 kwenye mtaa au 8, ana shida, hajiamini, ana shida na mamake.
Ndio.
Kwa anataka kutengeneza kwamba na mimi ni kidume, kwa ili kuprove kwa mama yake kwamba wewe ulikuwa hunithamini kama mtoto wa kiume, kwa lakini mimi hawa hapa wananithamini, unaona wanawake nilionao sijui nini. Yaani kwa pale ana prove point kwake kwamba mimi natosha, japo mamangu ameniona sitoshi, lakini mimi natosha. Kwa hiyo ndo maana anakuwa na tabia hadi nyewe wenyewe mkijiuliza, huyu anayefanya hivi ni mtu mwenye akili au? Sasa kuliko kujiingiza wewe kwenye tabia zake kwamba mimi ndo nimesababisha mume wangu kwa hivi, 100% ni yeye mwenyewe na mamake.
Madam, asante sana. Naomba ile mada yetu ile tumeianza, sawa.
Nadhani tumeianza, ni tuiendelezee tu katika haya malezi.
Humo
Katika malezi duni watu wanaona ni kama labda tulikuwa tunazungumza labda nini au nini, lakini tunakwenda kuangalia zaidi ya athari za malezi duni.
Ndio.
Kwamba watu tutakapotoa malezi ambayo sio ambayo yanatakiwa au quality ambayo inatakikana, athari zake za moja kwa moja ni gani? Mfano leo tunakwenda kuzungumzia katika haya madhara ya wanawake kupiga wanaume au mwanaume kupiga mke mbele ya watoto, ni kutengeneza watoto ambao wana fikra kama hizo. Na ni kutengeneza jamii ya watu ambao wanafikiria namna hiyo kwamba jinsi ya kumcontrol mwanaume ni kumpiga, jinsi ya kumcontrol mwanamke ni kumpiga au kumlazisha njaa au kumdharau, kumuignore. Kuna watu wanaishi na watoto wao wa kiume lakini hajawahi hata siku moja kumfundisha kupika chai. Kwa mtoto huyu akioa anaenda kuwa tegemezi kwa mke wake. Hata chai hawezi kuandaa. Hata siku amekosa anataka kumwomba msamaha mke wake, hawezi. Maana labda amke asubuhi amuombe msamaha mwanamke kwa kumpikia labda chai, amuite mke wangu amka ule, naomba unisamehe kwa lile jambo la jana. Sasa katika mazingira kama haya ni kwamba yanawakuta watu wanakuja wanaishi na wanawake wakiwa kama vile walemavu, hawawezi kuandaa nguo yake, hawezi kupika chai yake, mke amesafiri lakini utapigiwa simu mara 60, hurudi tu, hurudi tu. Jamaa, kwani huwezi kujitegemea tu hata siku tatu? Mbona wewe unaendaga kwa mamako? Kwa nini mimi hutaki mimi nije kwa mamangu?
Ndio.
Sasa mimi nani atanipikia? Jamaa yangu, kwani mimi na wewe tumezaliwa pamoja? Wewe usijitegemee tu mpaka mimi nirudi. Wewe bwana, wewe unipendi bwana mimi, bora urudi tu. Unatoka tu safari, unaenda safari ya kikazi, mume anakupigia mara 60 kwa siku. Kwa sababu gani? Anaona kama mamake kaondoka pale nyumbani. Watu wengine wanaishi na wake zao kama vile mama zao.
Lakini si ndo mapenzi?
Sio kwamba kuniuliza hali yangu, ni kunipigia narudi lini. Mi bwana siwezi kupika huku, fanya haraka uje. Mke anataka kwenda kujifungua kwao, hutaki. So kina kujifungua mimi nitabaki na nani? Sasa mimi pia natakiwa nijifungue hapa, utanipikia? Lakini tukija kwenye vipengele vingine ni hawa wanawake asilimia kubwa ambao sisi ndo tunadili nao sasa hivi, ambao ndio shida kubwa, wanaonyanyasika kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye kazi, au wanaume hao wanaonyanyasika kwenye vipengele kama hivyo. Ukija kuangalia mzizi wote ni mzizi ambao unatokeana na familia, yani malezi. Baba alikuwa anapiga, mama alikuwa anapiga, au baba anapigwa, mama anapiga. Kwa hiyo watoto nao wanakuwa katika mazingira ya kubeba vile. Aidha wakawa wazuri au wakawa wabaya zaidi, yani akapitiliza pale babake alipokuwa anaishia. Anasema mimi wewe ulipoishia na mimi napoanzia.
Ndio.
Au akafanya yale yale, au akapita mipaka. Kuna watu mimi nawajua wanapiga wake zao mpaka wanaenda kuwazalilisha mtaani. Mtu anamtoa mke wake mtaani anamzalilisha, au anamtoa nguo zote hadharani. Wapo watu wa hivyo. Na mke wake akimwambia bwana wewe tuachane, anaanza kulia machozi. Utaniachaje? Sitaki uniache, mimi sitaki tuachane. Lakini mke akirudi ndani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anampiga.
Anarudia.
Kisha anaomba radhi. Au analewa mpaka anaingia kwenye mifereji huko. Mke anapigiwa simu, mmeo tunaye huko ikaingia kwenye mfereji, njoo umtoe. Sasa hizo ni aibu ndogo ndogo ambazo zote hizo zinatokana na malezi. Kwamba wazazi, mambo ambayo tunayafanya tukiwa na watoto nyumbani, ndo haya haya watoto ambao wanafanya nini, wanapanda nayo wakiwa watu wazima.
Ndio.
Lakini kuna hili grupu ambalo sasa hivi ndo hili hasa nilitaka tuliongelee, ni grupu la wanawake ambao wanakutana na mwanaume mzuri, mwanaume mstaarabu, anakupenda na kuheshimu, lakini humtaki, unataka mwanaume anayekukera.
Kweli.
Yaani mwanaume ni mzuri, anakutendea wema, unasema huyu hanipi vibe. Huyu hatuendani, mstaarabu sana. Unataka yule anayekuchemsha damu. Kwa nini hali kama hii inatokea? Ni kwa sababu brain yako au akili yako hairecognize hichi kitu. Ukimwangalia shangazi yako ameishi ndoa ya mateso, mama yako ameishi ndoa ya mateso, mazako wadogo ameishi ndoa ya mateso, dada yako ameishi ndoa ya mateso. Kwa hiyo kuishi ndoa ya raha ni kitu foreign kwako. Yaani kitu kipya kwako. Kwa hiyo unaona kwamba hapana, sina haja ya kuishi maisha haya ya starehe. Bora niishi maisha haya ya tabu. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanakutana na wanaume wanawafanyia maovu.
Ndio.
Yaani mtu anakutumia message ya mume wake anavyomnyanyasa, lakini unamwambia wewe utatokaje hapa kwenye hii ndoa? Una plani yoyote ya kuondoka katika mahusiano magumu namna hii? Yaani ameshasuluhisha mpaka amechoka. Amewaita washenga, ndugu, ameita maustadhi, ameita kadhi, lakini mwanaume hataki kubadilika. Unamuuliza sasa una plani gani na huyu mume? Anasema wewe nifundishe tu njia za kuishi naye. Sasa utaishije na mtu anayekunyanyasa, anayekupiga, anayekukata mapanga? Anasema mimi niko tayari kuishi naye hivi hivi tu nitavumilia. Kwa mtu haamini kwamba kuna watu wengine ambao watampenda na kumthamini. Anaona njia peke yake ni kuishi na huyu anayemdharau na kumpiga na kumuumiza huku akivumilia. Kwa sababu gani? Hajaona kwenye maisha yake kwamba ni mazingira haya ambayo mapenzi yanatakiwa kuwepo. Mfano kama mimi nimeolewa, Mwenyezi Mungu atanistiri, katika ndoa ambayo nanyanyasika, nikawa navumilia.
Amen.
Mtoto wangu hawezi kuolewa kwenye ndoa ambayo atastirika, kwa sababu mimi nimeshamuonyesha kwamba unaweza kuishi kwenye ndoa na kunyanyasika. Mwanangu, jambo la kuishi katika ndoa ya mapenzi itakuwa ni jambo jipya kwake, kwa sababu toka anafungua macho yake mpaka anafika umri wa kuolewa hajawahi kuona mume anayemtreat vizuri. Hana checklist ya kuangalia mume bora kwake awe na tabia gani. Ndio maana unawakuta watoto ambao wametoka katika familia ambazo zina msimamo wa mapenzi, yani kuna mapenzi baina ya mama na mama, hawawezi kunyanyasika kwenye ndoa kwa sababu wanajua manyanyaso ni nini. Kwao the moment wanayaona manyanyaso watayakataa. Haya sio maisha yangu, siwezi kuishi namna hii. Mimi naye wenzangu waliniambia, mimi siwezi kuolewa mpaka nimpate mwanaume ambaye sijawahi kuambia makosa yao. Yaani mwanaume ambaye hajawahi kunifanyia mimi uovu, Huyo ndo muniambie atanioa. Na kweli akapata mchumba ambaye sisi hatujawahi kusikia, akaja kutuambia makosa makubwa. Unajua kuna makosa ya wanadamu, hanipigii simu, sijui nikipigia hapokei kwa wakati, sijui hanitafuti kila saa, au makosa kibinadamu. Lakini kuna yale makosa yale ukiangalia unasema huu ni ushenzi, huu ni uasherati huu. Sasa sisi tukakaa naye mpaka ndoa yake inakuja kutangazwa, akaja kutuambia, wajua yule jamaa ameleta posa, hebu niambieni, kuna siku ambayo mmekuja kuambieni tabu yake mbaya sana, mwaona kwamba mimi sitafika naye mbali yetu. Sisi tukamwambia hatujasikia, labda utuambie, labda umemwekea siri. Asema mimi sijamwekea siri. Na katika vigezo vyangu ametiki 4, vigezo vyake vilikuwa 8. Asema ametiki 4. Tukamwambia basi hivi 4 ni wanadamu, ina maana ashafika 50%. Olewa. Na mpaka leo ana amani. Humsikii akisema vurugu. Lakini jiulize, wewe ushawaambia wenzako ndani ya miezi 6 umefanywa vurugu chungu mzima na bado ataka kwenda kuolewa. Yaani kijana umemjua miezi 6 lakini ashafanya vituko vya hali ya juu mpaka mwenyewe nafsi imechoka. Wasema ngoja nikaolewe. Ujue ni kama ilivyo picha. Kadri unavyosogea ndo wavyozidi kuizoom in. Kwa haya matatizo ambayo yaona madogo sasa kwenye uchumba, kwenye ndoa ya kwenda kumagnify, ya kwenda kuwa mapana zaidi. Hata hivyo hivyo pia kijana wa kiume, kama umekuwa katika mazingira mama ananyanyaswa, baba ni mnyanyasaji, ukipata mwanamke mtulivu waona, hii kitu gani? Mbona huyu anipenda sana? Huyu anikontroli mimi, kwa sababu hujakuwa katika mazingira ambayo unaona mapenzi. Kwa brain yako haiwezi kurecognize mapenzi. Maana unakuta kuna wanaume wengine wake zao ni wastaarabu, wanawapenda, wanawathamini, lakini wao wanawalipa kwa ubaya kwa sababu hawajui uzuri. Hawana zuri wanalolijua. Lakini hawa wametokana na nini? Wametokana na hizi familia za sasa zinazosema mimi nakalia wanangu ni vigoda. Umegundua huyu mume hafai, na katika umetafuta miamala yote imekatalia, kwa nini unakaa? Huyu mume haamiliani na wewe kwa namna moja wala nyingine, kwa nini unakaa? Na bahati mbaya ni kitu kimoja, kama watoto wanafika miaka 5 wanajua mnayoyafanya usiku, jiulize kama hajui wewe ukiwa unatendewa ubaya. Watoto wenyewe wajua. Wewe unalala naye, asubuhi akiamka anajikuta uko pembeni, nyie ndo mko karibu. Nani amemtoa? Sijui mmoja hapo ndo mmemsogeza usiku. Sasa kwa nini asijue kwamba nyie mwagombana? Au mama hana starehe? Kwanza matusi tu yakianza mtoto atajua tu mama hana starehe, muone kichwa kama babake, atajua tu hawa basi sio timu tena. Kwa sababu raha ya timu kila mtu acheze nafasi yake. Na katika kuongea watu waongee kwa wingi. Lakini kwenye timu kila mtu anacheza nafasi yake, au mtu anacheza nafasi 5. Na katika kuongea mtu anaongea kama yeye, haongei kwa wingi. Hata sisi wanje twajua ubaya wa wanadamu, tunajua kama yanokukondesha ni mawazo. Na ubaya wa wanadamu tunajua kinachokukondesha wewe ni manyanyaso kwenye ndoa yako. Tunajua. Ukichakaa kwa ajili ya stress tunajua, na ukichakaa kwa sababu ndoa inakukomesha tunajua. Na wewe ukiamua kuwa superwoman kwa sababu ndoa yako inakuletea tabu tunajua, na ukiamua kuwa superwoman kwa sababu una ndoto pia tunajua. Kwa sababu huwezi kuwa una ndoa yenye muamala ukaja kwetu ukatuambia ndoa ni kitu kibaya, wanaume msiwaamini, wanaume wote ni mbwa tu. Na wewe ikifika saa 12 warudi kwa ile nyumba ya yule mbwa. Unavoongea na mabinti, unavoongea na sisi, twajua wewe unazungumza ukiwa umesimama upande gani, wa uonevu au wa muonevu. Na njia kuu ya wanawake kuepuka kufanya watoto vigoda ni kuwa na uchumi. Watu kila siku wanaambiwa, wakienda kwenye matamasha ya wanawake wanaambiwa njia kuu ni kuwa na uchumi binafsi. Watu wanaona kama ile ni propaganda. Hapana, ni njia ya wewe kujiandaa lini utasafiri na usafiri saa ngapi, na usafiri kutumia kipando gani. Sasa wewe unanyanyasika kwa sababu mtu anajua huwezi kufanya kitu zaidi. Hata kama ni kukuonea, huwezi kunyanyuka ukatoka. Kwa sababu tukae tukubali. Hata sisi tunao wafanyakazi wa ndani nyumbani tunawaonea. Wanadamu wote tumeumbwa tunapenda kukalia, na wanaume ndo miongoni mwao wanaotukalia, wanapenda kweli kutuonea wanaume. Na ukimwacha kuonea atakuonea kisawasawa.
Nakwambia ukweli.
Ehe.
Sasa wewe jiulize, ukiwa huna kazi, huna baadhi, huna kikundi na mume anakuonea kisawasawa. Na watu wengine wanaume wazuri, lakini wao sasa ndo visirani. Unajiuliza, huyu mwanamke anaongea kama nani? Huyu ni mtu anaichamba, kikundi cha watu wanaochamba, au ni mke wangu? Watoto nao wanajua njia ya kumcontrol mwanaume ni kumuongelea kwa sauti kubwa. Watoto nao wanakuwa wanaamini kwamba njia ya kucontrol mwanaume ni kumfokea. Wanaenda kwenye ndoa zao wanafokea wanaume, wanapigwa, wanauawa. Nipige kwa kama wewe kweli mwanaume, nipige. Mwanaume watu kakaa katulia. Wewe unamfuata mpaka kitandani, nipige basi ustarehe.
Madam, naomba tukomee hapo hapo. Muda wetu sio rafiki tena katika siku hii ya leo. Neno la mwisho madam.
Yaani malezi ndio yataamua kwamba wewe unatengeneza watoto wa aina gani. Na kadri unavyozidi kukalia hao watoto katika hiyo ndoa ovu, ujue nao unawaandaa watoto wako waendelee katika mateso ambao wewe umeishia. Mimi nimeona watoto wengi sana walioharibika wakiwa kwenye ndoa kuliko walioharibika wakiwa kwenye divorce. Kwenye divorce ni mambo mengine, lakini kwenye ndoa wanazaliwa watu, wanakuwa watoto ambao wana low self esteem, hawajiamini. Wakipata mwanaume wanasema, ndo huyu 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 siwezi kumwacha, bora niwe naye huyu huyu, nani atanipenda mimi? Kwa sababu ya kuvumilia ndoa za mateso, ndoa za unyanyasaji. Sijasema mambo ya watu sijui kutokukupigia simu, anasema ule unyanyasaji wa hali ya juu.
Shukrani sana madam. Irudiwe.
Sawa.